Dar es Salaam hapa Mlimani City. Huu ni mtoko wa Pasaka, ni babu kubwa. Hawa ni Zablon Singers kama ambavyo mnawaona wamependeza kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbariki sana.
Amina.
Wewe siri ya mafanikio yenu mpaka sasa hivi, umoja huu bado uko vizuri na nyimbo zenu zinaendelea kufanya vizuri zaidi kuliko hata kwaya zingine.
Naam. Kibinadamu naweza kusema kwamba labda tuko serious na kazi, tunaiheshimu hii kazi tunayoifanya, lakini uhalisia kabisa siri ya mafanikio anaijua Mungu tu.
Ndio.
Sisi ni binadamu, kwani kuna wangapi wanafanya? Kuna watu wanafanya kazi, wanaimba, wana sauti nzuri, wanajituma, wanafanya kila kitu, lakini hawajawahi kufika level fulani hii ndogo tulioifikia sisi, hawajawahi kufika hapo. Kwa hivyo mimi nathubutu kusema kabisa kwa ujasiri mkubwa kwamba siri ya mafanikio ya Zablon Singers ni Mungu mwenyewe. Hatujui ana mpango gani na Zablon Singers.
Amen. Tunaona kwaya nyingi huwa zinakuwa zinafanya vizuri, lakini baada ya muda zinavunjika, kila mtu anakuwa anaenda kivyake. Lakini nyie tunaona bado mko pamoja na mnafanya kitu kwa pamoja, japo hapo nyuma kama vile tulisikia kuna mtu mmoja ametoka, lakini sidhani, mimi sina uhakika hiyo, lakini naona kama bado ya kufanya vizuri ni katika kundi lenu.
Hapana, hapana, pamoja. Isipokuwa tu kuna hicho kipindi nakumbuka alikuwa katika Jafet alikuwa katika zake za kufanya album, alikuwa anafanya album yake. Kwa alichukua muda mrefu sana, alisafiri, alienda Dubai, akarudi, akawa na muda mrefu wa kufanya au album yake. Sasa katika kuandaa album yake mkajua ameacha kundi, tuko pamoja.
Amesepa.
Si mnamwona?
Namuona Jafet rafiki yangu. Niko na maana, yani madam, nimefurahi kukuona.
Amina.
Watu wengi wanapenda sana sauti yako, na kuna baadhi ya Watanzania walikuwa wanadhania kwamba wewe ndo mama wa hili kundi lote, maana kwanza mnafanana, na sidhani kama kuna baadhi ya watu wanajua kwamba nyie humu ndani kuna mtu ambaye sio ndugu. Wengi wanasema ni yule mama ndo mama yao, wale wengine wote watoto wao. Ni kweli, maana mnafanana kweli wengi.
Ni kweli sisi ni familia moja.
Ndio, ndio.
Ni baadhi tu ya watu wachache ambao si familia yetu, lakini ni familia ambazo ni marafiki.
Ndio.
Na ndio maana hata nilikuwa na ujasiri hata Jafet, hata kama angesema si anatukimbia tungemwita kule tukamtandika hata fimbo.
Na ni kweli anachokizungumza, kwa sababu Jafeti ni mdogo wangu anayenifuata. Unaona?
Mnafanana sana. Baada ya wewe akazaliwa Jafet.
Baada ya mimi akazaliwa Jafeti, na baada ya Jafeti akazaliwa Emmanuel, katibu wa Singers.
Wow.
Unaona? Nisijivune sana kwa sababu mimi ni mdogo, yani ni mdogo sana. Dadangu mkubwa wa kwanza kuzaliwa na mzee Zablon yuko hapa, ambaye ni Joyce Zablon.
Wow.
Unaona? Akitoka Joyce Zablon anafuata, kuna kaka yetu mkubwa wake ndio hawa hapa wako. Kuna Violet na kuna Monica.
Wow.
Si hivyo tu, Joyce ana mtoto wake anaitwa Obedi Kazimiri, mwenyekiti wa Singers. Sisi wote ni familia moja.
Lakini Obedi ana mke wake.
Obedi yuko na mke wake.
Jamani.
Sije katoka hapa kakufuta kwenye kikundi.
Naimba na mkamwana.
Unaimba na mkamwana.
Yeah, alafu ni katibu. Samahani katibu. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba kwa nini Zablon waendelea familia moja.
Ni maswali ya watu wengi sana.
Unajua kwenye uimbaji sisi tumechukulia kama kazi.
Okay.
Jafet ni mdogo wangu anayenifuata. Huyu pia ni mdogo kwangu.
Okay.
Michael ni mdogo, ni mwenyekiti wangu na ni mwalimu wangu.
Ni mdogo.
Ni mwalimu wangu. Napaswa kumheshimu, napaswa kumtii anapokuwa akinielekeza fanya hiki nitafanya. Tunapokuwa katika zoezi la kazi ya Mungu, tuna kazi ile. Lazima mimi niwe mtii. Dadangu mkubwa amtii Jafet kwa sababu ni mwalimu wake. Kwa hiyo kitu ambacho huwa tunakiona ni utii, lakini pia heshima. Unamheshimu mdogo na mdogo anamheshimu mkubwa. Hicho tu.
I say, hongera sana.
Labda kitu kingine Unajua watu wengine wanaweza kuwa wafahamu. Unajua namna tulivyo, tuko tumeunganika sana, tuko connected sana.
Ndio. Ndio.
Kama mtu anapofikiria labda anataka kuondoka, lazima anafikiria anaenda kulimisi group.
Kabisa.
Hamna mtu yuko tayari kuondoka kwenda sio aende wapi, hapana. Tuko pamoja siku zote.
Ndio.
Na waendelee kutuombea watu, na sisi tunaomba pia kwamba huu umoja uendelee kudumu mpaka Yesu atakaporudi.
Amen, amen. Jafet, baada ya kukaa pembeni familia yako, kuna nyimbo kadhaa ulizifanya ukiwa peke yako. Kipindi hicho ulijisikiaje ukiwa pembeni ya familia hii?
Ndio. Vizuri, kwa sababu mimi huwa niko hivi kwenye upande wa music, kwenye upande wa uimbaji, kila mwaka huwa nina kitu cha kufanya kwenye maisha yangu kinachohusiana na uimbaji.
Ndio.
Mwaka jana ulikuwa ni mwaka ambao ilipofika Disemba niliwaambia timu yote kwamba naomba nipate nafasi kidogo ya kufanya hii kazi kwa ukubwa zaidi. Nilitamani pia kujibrandi kama mwimbaji binafsi. Haikuwa na maana ya kwamba ninalikimbia kundi na nini na nini. Na katikati ya kipindi hicho ambacho mimi nilikuwa nikishughulikia albamu yangu, kilikuwa ni kipindi ambacho Mwalimu Michael alikuwa anaongea na mimi kwenye simu kwa kila chochote kinachoendelea. Nyimbo zilizotoka zote alinishirikisha, ananiambia mwalimu, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Tulikuwa tukiongea vizuri kabisa, ila mimi ndo nilikuwa tu nyuma ya pazia. Kwa hiyo sasa kuna kipindi unajua vitu vya mtandaoni sana, kuna kipindi tu unaacha tu watu waone inavyokuwa. Sasa wewe ukimdanganya mtu mimi siko kwenye timu na leo niko hapa na timu, sasa wewe si ndio umeaibika.
Si ndo hapo sasa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana. Nadhani leo mmefanya kitu kikubwa sana hapa.
Ndio.
Umelionaje hili tamasha na kitu gani ambacho mmejifunza?
Tamasha lilikuwa zuri.
Ndio.
Kwanza nimekutana na watu ambao sijawahi kukutana nao maishani mwangu, na mfano nimekutana na Diamond mwenyewe akiwa pale mbele na anaimba wimbo wa Mkono wa Bwana.
Ndio. Ndio. Wow.
Ya, kitu ambacho nilifurahi kuona, yani wakati ninaimba nilikuwa nikichunguza hivi ni kweli anachokiimba ni yeye na anachokiimba kiko sahihi?
Ni Diamond au ni yeye?
Na nikagundua ya kwamba yani kila anachokiimba anakijua mwanzo. Nikabaini sasa kwamba huenda kwa 99% ni mshabiki wa Mkono wa Bwana, anaujua vizuri,
Akauimba mwanzo mpaka mwisho.
ameimba vizuri sana. Kwa sababu hiyo sasa nasema kwamba kumbe Mkono wa Bwana umeenda mbali kuliko sisi watu wa Kahama, na huenda umeshafika mpaka nyumbani kwake.
Ndio.
Sasa basi, nini cha kusema? Kwanza tunamshukuru Mungu sisi kwamba tumefahamu ya kwamba kazi tuliyoifanya kutoka mikoani, ni wao watu huku mnatuita kwamba tunatoka mkoani, na sisi tunakubali kwa sababu tuko wapi?
Mkoani.
Tuko mkoani.
Mko mkoani.
Na tunashukuru kwamba kutoka mkoani kule kule Mwanza, Shinyanga, mtu anaweza akafanya vizuri zaidi na ikafikia mahali hadi Dar es Salaam huku, na wakatikisa nyavu kwamba jamani, hata sisi huko tuko, huko mkoani tuko tunapatikana. Kwa hiyo kumbe mambo yanakaa vizuri. Tunashukuru sana, naona watu wameitikia vizuri, na kwanza ni washukuru watazamaji wote wanaopenda kipindi hiki, na kwa sababu hiyo wanatupenda na sisi. Sisi bila wao sio kitu.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa wametuheshimu na kupenda kazi zetu, tunawakaribisha tena zaidi, na sisi tutajitahidi kufanya kadiri ya uwezo wetu, na Mungu aweke mkono katikati yetu, tufanye kadiri ya uwezo ili angalau tufikie noti ambayo msikilizaji atahitaji kwamba hapa ni penyewe.
Ndio.
Na hicho ndicho tunachokusudia kufanya. Na wiki hii tuko Dar es Salaam, wiki hii tukifanya shughuli mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza albamu tuliyoiahidi kwa muda mrefu ambayo inaitwa Niko Sawa. Albamu hiyo itakuwa inaitwa Niko Sawa, tuko tunatengeneza katika wiki hii. Kwa mantiki hiyo sasa, mimi nikiwa mwenyekiti wao nikifanya kazi hii na kuhakikisha ya kwamba kazi inakwenda vizuri.
Amen. Mimi naomba niongee na dada mkubwa.
Dada mkubwa.
Dada mkubwa, mkubwa, dada mkubwa. Umependeza sana.
Asante.
Unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Yaani nimebarikiwa sana. Alafu mimi namshukuru Mungu kutukutanisha na waimbaji mbalimbali.
Ndio. Kuna wasanii wa Bongo Flava.
Tunamshukuru wote ni sawa wote, yani na wenyewe wanamjua Mungu, sio kwamba eti wanapoimba Bongo Flava hawamjui Mungu, wanamtambua Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Tena Vile ninavyofahamu wanaweza wakawa tambua Mungu zaidi zaidi.
Ndio.
Tunaomba Mungu tuendelee hivi, tuwe na umoja, tupendane, hata hao wa mziki tupendane kwa pamoja.
Ndio. Leo mmeperform wimbo gani hapo?
Tumeimba Mkono wa Bwana.
Mimi naomba hela jamani kidogo. Kidogo tu tumalize.